Ni matumaini yangu kuwa hujambo mpenzi mtazamaji. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tuanze utabiri kwa kuangalia tathmini ya mvua katika kipindi cha 24 zilizopita kabla saa 3 asubuhi ya leo, ambapo tunaona baadhi ya maeneo hasa yaliyoko ukanda wa pwani kuelekea nyanda za juu kaskazini mashariki yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani hii. Picha zetu za satellite zinaonyesha uwepo hali ya mawingu ya mvua hasa katika maeneo ukanda wa pwani pia na maeneo ukanda wa Ziwa Victoria, hali ambayo inatarajiwa kusababisha mvua katika baadhi ya maeneo haya. Usiku wa leo mpenzi mtazamaji, matumaini yetu kwamba maeneo ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya Mbeya kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache. Maeneo kanda ya pwani ya kaskazini na hali ya Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho, matumaini yetu kwamba maeneo kanda za Victoria na Kigoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua zilizopatana na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya Mbeya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache. Wakati maeneo kanda ya pwani ya kaskazini na yale visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitoka kusini mashariki kwa pwani ya kusini na kasi ya kilomita 40 kwa saa kutoka kusini kwa pwani ya kaskazini. Hali ya bahari inatarajiwa kuna mawimbi makubwa kiasi hadi makubwa. Katika ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kusini mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuna mawimbi makubwa kiasi. Ufuatao ni viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa nchini, ambapo kwa kesho kiwango cha juu zaidi tunatarajia kitakuwa joto 32 katika mji wa Mtwara. Jua litaanza kuchomoza Tanga, Pemba na Mtwara ikiwa saa 12:24 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa saa 1:01 nyakati za asubuhi. Na itazama mapema zaidi Mtwara ikiwa saa 12:08 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa saa 12:55 nyakati za jioni. Kwa kumalizia utabiri huu mpenzi mtazamaji, hivi ni viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa barani Afrika, ambapo kwa kesho kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kwa joto 44 katika mji wa N'Djamena nchini Chad. Na kufika hapa mpenzi mtazamaji, ndio tunahitimisha utabiri huu kwa sasa. Asante kwa usikivu na mapumziko mema.